Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Maashara tulab watalibat, tukiwa tunaendelea na daura hii ya al-lugha al-arabia, semina ya lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza, ikiwa katika marhala yake ya pili au level ya pili. Leo ikiwa ni halaka au darsa ya pili katika somo hili la at-ta'bir. Kitabu ni kile kile tunaendelea nacho, at-ta'bir bilughati al-Quran lilkibari was-sibyan. Tutaingia moja kwa moja katika darsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu athani asma'ul mawsul, asma'u al-mawsul. طيب، asma'ul mawsul, tutachukua hii darsa tuziangalie hizi asmaul mawsul ni gani, ziko aina gani, matumizi yake ni gani. Tayib, tutaziona hapa asmaul mawsul, tuzijue na tuzihifadhi, tuzijue hizi jina lake zinaitwa asmaul mawsul na matumizi yake yanatumika vipi, ziko aina ngapi? Naam, asmaul mawsul ziko aina mbili. Lidhalika utaona nimeweka jedwali mbili tofauti. Jedwali la kwanza hapo ubavuni imeandikwa asmaul mawsula alkhassa, asmau almawsula alkhassa. Tayib, alafu jedwali la pili unaona hapa juu imeandikwa asmaul mawsula alama. Kwa hivyo ziko aina mbili mubashara, tunafahamu kuwa ziko aina mbili, alkhassa na alama. Ni gani alkhassa na ni gani alama, na ni nini tofauti iliyoko baina yake? Asmaul mawsul taban Kiingereza pengine ndio ifahamike vizuri kwa wengi, zile zinaitwa relative noun, relative pronouns, relative pronouns. Tayib, naam, hizo ndio asma almawsul. Tayib, mfano wa katika lugha ya Kiingereza zipo asmaul mawsul ambazo kwamba ni relative pronouns, nafikiri wengi wanazifahamu. Tuangalie mifano yake, tutume pengine muzione, barakallahu fikum, iwe sahali zaidi kwetu. Naam. Tayib, ala kulli hali nitatuma hata hapo mbeleni inshallah nikizipata hapa. Nitaka kuangalia chat moja imekusanya zile za Kiingereza zote, alafu muione ili mpate kulinganisha na zile za Kiarabu kukurubisha mafhumu ya hili somo. Tayib, katika lugha ya Kiarabu tumesema ziko aina mbili, al-khassa, al-amma. Al-khassa ni zile ambazo kwamba zinahusika na kitu fulani, inahusika mathalan na jenda ya mwanamume mmoja, single male au single female. Haitumiki kwa matumizi mengine, inatumika kwa single male peke yake, au inatumika kwa single female. Taib, au inatumika kwa pengine useme wawili male, lakini walio wawili, au wa kike wawili, au wengi, sawa ni wa kike au wa kiume, au inatumika kwa yani wa kiume wengi au wa kike wengi, wa hakadha. Taib, mathalan katika Kizungu pengine ikiwa itakuwa ngumu kuiweka hii chat hapa ili muione, lakini tutaitajia tu inshallah, kama kusema who, which, that, whom, whose, mfano wa hizo relative pronouns. Tayib, ala kulli hal tumesema al-khassa ni zile zinatumika kwa kitu kimoja peke yake. Single male inatumika hii peke yake, haitumiki kwa matumizi mengine, ndio ikaitwa ni khassa, inatumika kwa maana hayo. Alafu kuna zile al-amma ambayo kwamba inatumika kwa wote, itatumika kwa male, female, sawa ni single, sawa ni plural, vovote vile inatumika hiyo hiyo. Tayib, ndio ikaitwa al-amma, inatumika kwa matumizi ya wote wale. Tayib, tutaona katika mifano. Asmaul mawsula al-khassa ni kuna alladhi.
Tuzitaja kwanza matumizi yake, alafu tutaingia kwenye mifano. Alladhi, alladhi inasema inatumika lilmufrad, yani alladhi huwa almufradu almudhakkaru alaqilu wa ghairu alaqili. Alladhi inatumika kwa male lakini single, sawa ni kitu chenye akili au kisichokuwa na akili, inatumika ismu mausul alladhi. Tayib, allati ni same single, sawa ni yenye akili au isiyokuwa na akili, lakini ni inakuwa ni female. Tayib, inatumika kwa uke. Alafu kuna alladhani ambao kwamba ni wawili lakini upande wa kiume. Kuna alladhani inatumika au inatumika alladhina kwa kulingana sehemu katika ile jumla iko wapi, iko sehemu gani, tutakuja kujua mbeleni. Lakini alladhani au alladhina kwa wawili lakini waliokuwa na jenda ya uume. Alafu kuna allatani na allataini ni wawili, almuthanna, almuannath, alaqil wa ghairu alaqil. Tayib, wawili lakini wenye jenda ya uke, sawa ni vitu vyenye akili au visiokuwa na akili. Alafu kuna alladhina, asema jamu almudhakkari alaqili au ghairi alaqil, wingi wa kwa upande wa uume, sawa ni wenye akili au wasiokuwa na akili, inatumika alladhina. Kisha kuna allai, allati, allawati, zote zinatumika kwa jamu alinath. Aluqalai au ghair aluqalai ni wingi wa uke, sawa kwa wenye akili au wasiokuwa na akili. Taban allawati na allati inatumika kwa wenye akili, na allai hutumika ghaliban, hutumika kwa wasiokuwa na akili, na pia hutumika mara nyingine kwa waliokuwa na akili. Tutaona katika mifano matumizi yake. Kwa hivyo hizi ndio alasmau almawsula alkhassa: alladhi, allati, alladhani au alladhaini, allatani au allataini, alladhina, allai, allati, allawati. Tayib, na tumeona matumizi yake. Tayib, kulingana na umoja au wingi au uwili au uke au uume. Tayib, na kuwa ni vyenye akili au visiokuwa na akili. Tayib, sasa tuangalie asmaul mawsula al-amma. Al-asmaul mawsula al-amma tuko nazo tatu hapa: man, ma na ayu. Man anasema inatumika lilaqili ghaliban almudhakkari walmuannathi waljam'i walmuthanna walmufrad. Tukasema hii ni amma, inatumika kwa wote, single male, single female, plural, sawa ni kwa gender ya male au female, uwili yani vile vile. Tayib, naam, natumika man, lakini alaqil kwa wenye akili sana sana hutumika kwa wenye akili, hutumika nadir mara moja kupotea njia man kukusudiwa vitu visiokuwa na akili. Tayib, lakini matumizi yake ya wingi inatumika kwa vitu vyenye akili, sawa ni kimoja au viwili au vingi, sawa vina jinsi ya uume au uke au uke. Tayib, alafu kuna ma ya pili ni ma, nayo inatumika kwa visiokuwa na akili, sawa ni umoja au uwili au wingi au namna. Tukasema hizi ni amma, zinatumika kwa wote wale, zinawakilisha mmoja, mara nyingine inawakilisha wawili, mara nyingine inawakilisha wengi, mara nyingine inakuwa waliowakilishwa ni waume au ni wake, si hasa kwa kitu kimoja katika hivi, zinaitwa al-amma. Tayib, ayu tumesema ma inatumika kwa wasiokuwa na akili. Man ya kwanza ni kwa wenye akili na ma ni kwa wasiokuwa na akili. Alafu kuna ayu. Ayu wasema lilaqili wa ghairi alaqili, inatumika kwa wenye akili na wasiokuwa na akili, inatumika kwa both, sawa. Na ni kulingana itabeba, itawakilisha nani, kulingana itakavyotegemezwa kwake. Ikitegemezwa kwa mwenye akili itamkusudia mwenye akili, ikitegemezwa kwa aliyekuwa ni ana jenda ya uume itamkusudia yeye, ikitegemezwa kwa aliyekuwa na jenda ya uke itamkusudia yeye. Taib, ndio maana ikaitwa pia ni katika alama. Taib, kwa hivyo hizi ndio grupu mbili au aina mbili za alasmau almawsula alkhassa tumeziona: alladhi, allati, alladhani, alladhaini, allatani au allataini, alladhina, allai au allati au allawati. Hizi ni alkhassa, na kwa sababu kila moja imefungamanishwa ima na single au wili au plural au pengine uke au uume, ndio kaambiwa ni khassa, yani kwa kitu muayyan, kitu fulani peke yake kitumike kwa matumizi mengine. Alafu alama ni zile zinatumika kwa wote wale, inaweza kumwakilisha huyu, mara nyingine ikamwakilisha huyu, mara nyingine ikamwakilisha yule mwingine, mara nyingine mume au mke, kwa kulingana na matumizi katika sentensi. Tayib, sasa tuangalie katika mifano. Amthilatu dars. Kwanza tumeitaja hapo mwanzo alfarq.
Tofauti baina al-asma al-mawsula al-amma na al-asma al-mawsula al-khassa, na nimeiashiria mara kadhaa, lakini tuikariri tena. الفرق بين الخاصة والعامة أن الأسماء الموصولة العامة تستخدم للمذكر والمؤنث والجمع والمثنى والمفرد على حد سواء. Inatumika kwa zote hizi. طيب, uume, uke, wingi, uwili au umoja, sawa sawa, inaweza mwakilisha yoyote katika hawa. Hizi zinaitwa al-amma. Al-khassa ni zile ambazo kwamba kullu wahidin minha yakhtassu bidalalatin muayyana, inahusika kujulisha kimoja peke yake, kinajulisha umoja wenye jenda ya uume, haijulishi mwingine yoyote, ni umoja jenda ya uume peke yake. Inajulisha umoja yenye jenda ya uke ni hiyo peke yake, haiwezi tumika kwa matumizi mengine. Ndio zikaitwa hizi ni khasa, mahsusi kwa maana fulani basi. Hiyo ndio tofauti baina ya hizi aina mbili za asma mawsula. Tuangalie katika mifano. Nasema amthilatun fil asma'i al-mawsula al-khassa. Sasa tuangalie mifano katika asma al-mawsula al-khassa. Mfano wa kwanza asema raaitu at-taliba alladhi najaha, raaitu at-taliba alladhi najaha, nimemuona mwanafunzi ambaye kwamba amefaulu. Nimemuona mwanafunzi ambaye kwamba amefaulu. Alladhi, ambaye kwamba, hii ndio relative pronoun. Tayib, yani kule kufaulu kumekuwa related na yeye. Tayib, kwa hivyo hii ndio ismul mawsul, na hapa imetumika kwa mmoja mwenye jenda ya uume, kwa sababu at-talib mwanafunzi wa kiume, at-talib. Tayib, na ni mmoja peke yake, si wingi wala si wawili, ikatumika alladhi. Sawa, tuangalie hiyo hiyo alladhi ikitumika kwa umoja wenye yani jenda ya uume lakini haina akili. At-talib ni mwanafunzi taban, ana akili, kwa hivyo imetumika kwa mwenye akili. Inaweza tumika kwa umoja mwenye jenda ya uume lakini akawa hana akili, si kitu chenye akili. Unasema raaitu albayta, mfano wa pili, raaitu albayta alladhi banaita, raaitu albayta alladhi banaita, nimeona nyumba ambayo kwamba umeijenga. Utaona kule nyuma tukirudi tulisema alladhi inatumika kwa umoja wenye jenda ya uume, sawa ni kitu kile kina akili au hakina akili. Ndio hapa tumepiga mifano miwili ya alladhi. Ya kwanza ikiwakilisha chenye akili ni mwanafunzi, ya pili ikiwakilisha ambacho kwamba hakina akili ni nyumba. Sawa. Kwa hivyo ukipata kitu kina jenda ya umoja, sawa, kina ni umoja, kina jenda ya uume, sawa sawa, ina akili au hakina akili, kitawakilishwa na relative pronoun kwamba ni alladhi. Tayeb, tuone mfano wa pili, relative pronoun ya allati, yani ismu mawsul allati. Asema raaitu at-talibata allati najahat, nimemwona mwanafunzi wa kike ambaye kwamba amefaulu. Mwanafunzi ni mmoja na ni wa kike, ikatumika allati, na ana akili, lakini vile vile allati inaweza tumika kwa umoja ulio na uke, jenda ya uke na haina akili. Ndio mfano wa nne, anasema raaitu alkurata allati ishtaraita, nimeona mpira ulionunua. Alkurata iko na jenda ya uke kwa sababu ina taa hii mwisho inayojulisha uke, kurata, lakini mpira hauna akili. Kwa hivyo allati inayowakilisha mwenye akili na sio kwa akili, lakini kwa sharti awe ni mmoja mwenye jenda ya uke. Tayib, jaa at-talibani alladhani najaha, wamekuja wanafunzi wawili wa kiume ambao kwamba wamefaulu. Wawili ikatumika alladhani. Tayib, ikatumika alladhani na wako na jenda ya uume, ikatumika alladhani. Lakini at-talib, wanafunzi wawili talibani wako na akili. Tuangalie mfano ya viwili vyenye jenda ya uume lakini havina akili. Au inaweza kutumika pia ingawa hatukuweka mfano, lakini hapa tumeweka mfano wa vile vile talibani, wanafunzi wawili, lakini tumeileta kwa matumizi, itatumika alladhaini badali ya alladhani. Tulisema kule alladhani au alladhaini kwa kulingana sehemu yake katika jumla. Sasa hapa anasema raaitu talibaini alladhaini najaha, alladhaini najaha, tukaitumia alladhaini kwamba ni vile vile inawakilisha wawili wenye jenda ya uume, lakini hapa wako na akili vile vile tunaweza kutumia wasio na akili. Mathalan raaitu albaitaini alladhaini, nyumba haina akili, tukitumia hivyo alladhaini. Tayeb, tuende yasema mfano wa mwingine, anasema jaa talibatani allatani najahata. Tumetumia allatani inayojulisha uwili wenye jenda ya uke, allatani najahata. Tayib, alafu tukaitumia tena hiyo hiyo allatani, lakini kwa matumizi mengine ikaja allataini badali ya allatani, nayo vile vile inajulisha uwili yenye jenda ya uke.
Raaitu at-talibataini allataini najahata. Na mbeleni utakuja kujua kwa nini mara nyingine unasema allatani, mara nyingine unasema allataini. Ama hapa kwa nini mara nyingine unasema alladhani, mara nyingine unasema alladhaini. Sawa, utakuja kujua mbeleni the reason behind that. Lakini sasa hii ni uzijue tu hizi, uzihifadhi, ambao kwamba ni asmaul mawsula, relative pronouns, uzijue na matumizi yake. Sawa, tuendelee. Jaa at-tullabu alladhina najahu, wingi alladhina inatumika kwa wingi wenye jenda ya ume. Wamekuja wanafunzi wa kiume wengi ambao kwamba walifaulu. Sawa. Alafu mfano mwingine anasema jaa at-talibatu allati, au unaweza sema jaa at-talibatu allawati najahna, wamekuja wanafunzi wa kike wengi ambao kwamba wamefaulu. Kwa hivyo tukatumika allati na allawati yenye kujulisha wingi wenye jenda ya uke. Alafu mfano wa mwisho katika hizi alasma almawsula alkhassa, nasema qara'tu alqisasa allai asharta ilaiha, nimesoma visa vile ambavyo kwamba umeviashiria wewe. Tayib, alqisasa ni jamu ya qissa, ni wingi kwa hivyo. Alafu kisa hakina akili, si kiumbe chenye akili, ikatumika allai. Nasema hii ni kwa wingi, ingawa hutumika hii mara nyingine kwa penye akili. Sawa. Kwa hivyo tumeona matumizi kwa haraka ya hizi alasmaul mawsula, relative pronouns. Naam. Sasa ambazo kwamba ni khasa, hazitumiki kama alladhi, huwezi kuitumia sehemu hii kwa umoja wenye jenda ya uke. Alladhi huwezi kusema umoja wenye jenda ya ume ya uke ukaweka alladhi. Huwezi kusema raaitu talibata alladhi najahat, kwa ni makosa kilugha, kwa sababu hii haitumiki isipokuwa umoja wenye jenda ya ume. Taib, talibu ni umoja wenye jenda ya ume, albaitu ni umoja wenye jenda ya ume. Na vile vile allati huwezi itumia hapa, inatumika hapa peke yake, umoja wenye jenda ya uke kama talibata, kama alkurata. Kwa hivyo zikaitwa ni khasa, zinatumika kwa maana fulani peke yake. Twende sasa katika aina ya mwisho, al-asma al-mawsula al-amma, relative pronouns ambazo kwamba zinatumika kwa umoja, wingi, wili, uume, uke, taib, wenye akili, wasiokuwa na akili, kwa ujumla wote zikaitwa al-amma. Ya kwanza ni man, tulisema man. Tuangalie mfano man, tukasema inatumika kwa wenye akili sana sana, hutumika wenye akili. Tuangalie mfano wake. Hadara man karramahu almudiru, amehudhuria yule ambaye kwamba mudiri au principal alimkirimu. Kwa hivyo man ndio relative pronoun, lakini inatumika kwa wote, mmoja wa kiume, mmoja wa kike, wili wa kiume, wili wa kike, mpaka mwisho. Hapa imekuja kwa umoja wenye ajenda ya uume, karamahu, ambaye kwamba amekirimiwa, lakini inaweza kusudia nikasema hivi nikasudia wengi. Hadhara man karamahu almudiru, nikikusudia wamehudhuria wanafunzi wengi waliokirimiwa na mudiri, wanaweza kuwa wanaume, wanaweza kuwa wanawake, na nikitumia kwa wote hao bado maana yangu kilugha iko sawa. Taib, au nikakusudia hapa ni wengi wanawake. Taib, nitabadilisha tu hii peke yake, badali huu niseme ha, lakini man ni ile ile. Ndio hapa nasema hadhara man karramaha almudiru. Anaweza kuwa hapa amekusudiwa ni mmoja mwenye jenda ya kike au wawili wenye jenda ya kike au wengi wenye jenda ya kike, bado man inasidiki kutumika kwa wote. Tukasema hii ni amma. Taib, hadara man karramahu almudiru, anaweza kuwa man inakusudiwa mmoja wenye jenda ya kiume au wawili wenye jenda ya kiume au wingi wenye jenda ya kiume. Vile vile hapa mfano huu wa pili, hadara man karramaha almudiru, inaweza kuwa ni umoja wenye jenda ya kike au uwili wenye jenda ya kike au wingi wenye jenda ya kike. Tukasema hizi ni ama zinatumika kwa zote. Ya kwanza inakuja kwa maana ya alladhi hadara man karramahu almudiru, au inaweza kuja kwa maana ya alladhani au alladhina kama nilivyoeleza. Tayib, ya pili vile vile inaweza kuja kwa maana ya allati au allawati au allatani. Naam, tuangalie ma inavyotumika. Anasema li ghairi alaqili ghaliban. Ma tumesema ma ndio ismu almawsul li ghairi alaqil, inatumika kwa wasiokuwa na akili sana sana. Hii ni relative pronoun ambayo kwamba ni amma, pia nyingine inatumika kwa wote. Mfano, raaitu ma sana'ta, nimeona ulichokifanya, yani kitendo ulichokifanya. Kitendo hakina akili. Tayib, ndio kusema imetumika kwa sana kwa wasio na akili, lakini ulichokifanya inaweza kuwa tendo moja, inaweza kuwa matendo mengi. Tayib, inaweza tumika kwa Uume au uke. Tendo linalofanya linapewa jenda ya uume au uke, inatumika kwa wote. Naam. Tuangalie ya mwisho ayu inatumika kwa wenye akili au wasio na akili. Tutachukua mfano wa kwanza ikitumika kwa wenye akili na mfano wa pili ikitumika kwa wasiokuwa na akili katika vitu. Asema ahtarimu ayya rajulin yansuru alhaqa, na muheshimu mtu yoyote mwenye kuinusuru haki. Hapa tumejua ayu imetumika kwa mwenye akili kwa sababu imenasibishwa kwa nini? Kwa rajul. Rajul mwanamume. Hapa kuna typing errors, ilikuwa ni jim hii, lakini imeandikika bila ya kitoni chini, inaweza someka ha rahul, lakini si rahul, ni rajul. طيب, ahtarimu na muheshimu ayya rajulin, mtu aina yoyote. Tayib, yansuru alhaqa, ambaye ni mwenye kunusuru haki. Kwa hivyo ayya imetumika kama ismu mausul, lakini inakusudiwa mtu hapa mwenye akili mmoja mwenye jenda ya uume. Tayib, imebainika matumizi hayo kwa sababu imetegemezwa kwenye neno rajul inamaanisha mmoja na ni mwenye jenda ya uume. Vile vile mfano mwingine anasema ikhtara talibu ayya kitabin sayaqra'u, mwanafunzi alichagua kitabu kile ambacho kwamba atakisoma. Aya, kwa hivyo imebainika kuwa ni umoja wenye jenda ya uume, lakini ya kitu kisichokuwa na akili kwa kutegemezwa kwenye kitabu. Taib, na unaweza itegemeza kokote, kama hapa naweza kusema ahtarimu ayya imra'atin turabbi auladaha tarbiyatan hasana, na muheshimu kila mwanamke yeyote ambaye kwamba analelea watoto wake malezi mazuri. Kwa hivyo ikawa aya inakusudiwa umoja wenye jenda ya kike. Kwa hivyo inabainika makusudio yake kwa yule anayefuatwa, kwa yule aliyotegemezewa kwake mbele. Ikiwa ni umoja wenye jenda ya ume, itakuwa hii inamaanisha maana ya umoja wenye jenda ya ume. Ikiwa ni umoja wenye jenda ya kike, itakuwa inamaanisha wa hakadha mpaka mwisho. Kwa hivyo tumeona matumizi ya hizo al-asmaul mawsula, sawa ni zile za kwanza al-amma au zile za pili al-khassa. Sasa kuna tadribat mwisho hapa, kuna hizi sentensi, kuna blanks, utajaza ismul mawsul inayonasibiana na sentensi. Nitasomea sentensi na maana yake. Ya kwanza, jaa ar-rajulu dash faza, amekuja mtu alafu dash faulu, aliyefaulu. Kwa hivyo utaweka ismu mawsul gani? Alladhi ama allati ama alladhani, kulingana vile umefahamu. Jaa, amekuja, arrajulu ni mwanamume mmoja aliye ambaye kwamba amefaulu. Utaweka ismu mawsul gani? Sami'tu alqissata dash uhibbuha. Sami'tu alqissata dash uhibbuha, nimesikia kisa alafu dash hapa ninachokipenda. Nimekisikia kisa, kisa kiko na jenda ya uke na utaona kuna taa. Sasa hapo utaweka nini? Alladhi ama allati ama alladhani alladhaini, au utatumia ayya au ma au man, utachagua uweke zile tulizosoma kulingana, si kujiwekea tu randomly hivi, la, angalia ile inayonasibiana kulingana na principles tumetangulia kuzisoma. Mfano wa tatu, at-tullabu, wanafunzi wa kiume wengi, kisha kuna dash, yajtahiduna yanjahuna, wanaojitahidi wanafaulu. Utatumia gani hapa? Uhibbu, nampenda, dash au napenda dash, taamin yazidu fi siha, chakula kinachozidisha siha. Napenda dash chakula kinachozidisha afya. Naam. Al-ummahatu dash yuhsinna tarbiyata qalilatun, wanawake au mamama, kisha dash utaweka ismu mausuli inayonasibiana hapa, wanaojua kulelea vizuri ni wachache. Naam. Hafidhtu darsaini dash darastuhuma alyawma, nimehifadhi lesson mbili au darasa mbili dash nilizozisoma leo. Utaweka ni gani hapa inayostahili? Kufikia hapa tumemaliza darasa yetu ya pili.